Msalimu jirani yako kwa niaba yangu, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie kwa lugha ya mama, lugha ya kwanza. Amen. Salimia, salimia mwenzako. Haleluya, salimia kwa lugha ya mama, kwa lugha ya mama.
Nyasaye yakujama sana.
Kabila ni mingi, kabila ni mingi.
Nyasaye yakuyanza.
Amen, amen.
Amen.
Kila mtu aseme kwa sauti kuu maneno haya kwa lugha yake ya kwanza. Sema Mungu ananipenda kwa lugha yako ya kwanza. Rudia mara ya pili tena kwa sauti. Aliyesimama mbele yenu majina ni Auma Barasa, mhubiri wa neno siku ya leo. Kitabu ni Waebrania, mlango ni wa 13, mstari ni wa 8. Tasoma kwa Kimombo, atakayekuwa amepata atanisomea kwa Kiswahili. Haleluya.
Amen.
Muulize jirani wako tunasoma kitabu gani? Haleluya. Munisaidie kuhubiri jameni, munisaidie kuhubiri. Uliza jirani yako tunasoma kitabu kipi?
Waebrania.
Waibrania.
Waebrania ngapi? Amen.
Amen.
Nitarudia tena Waebrania 13:8. Haleluya.
Amen.
Yasema hivi kwa Kimombo, Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Aliyepata kwa lugha ya Kiswahili.
Yesu ni yule Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele. Haleluya.
Amen.
Mada kuu ya eneo la leo, tumia muda wako kujielimisha. Nikitumia lugha ya Kimombo, spend time to educate yourself. Haleluya.
Amen.
Mada kuu kwa Kizungu nimesema ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Spend time to educate yourself.
Amen.
Mada kuu ni gani?
Spend the time you get yourself.
Amen. Tumia muda wako kujielimisha. Mtu ambaye anatumia muda wake kujielimisha, basi mtu huyo ana fursa mingi za kwenda mbali, na watu wengi wanaotumia muda wao kujielimisha, basi huwa wanafika mbali sana kushinda yule mtu ambaye hatumii muda wake kujielimisha. Haleluya.
Amen.
Tunapoingia katika andiko, inasema tumie muda wetu kujielimisha. Unapomwona Gideoni alipokuwa akivua ngano kule shambani, wana wa Israeli walikuwa katika utumwa miaka 8, na hiyo miaka 8 walikuwa wamezoea hayo mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufanya kazi ngumu, kulishwa, kunyimwa chakula, kunyimwa maji, walikuwa washazoea hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hakubadilika. Mungu alibaki ni yule jana, leo na hata milele. Amen.
Amen.
Gideoni alitumia muda wake kujielimisha. Aliketi chini siku moja alipokuwa akitoa ngano. Haleluya.
Amen.
Alichukua ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inanukuu kwamba Gideoni alichukua muda wake mzuri sana. Hakuangalia ndugu zake, hakuangalia dada zake, hakuangalia marafiki zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa usiku watu ambao walikuwa wamelala, Wanaisraeli walikuwa wamelala wote, Gideoni alichukua fursa, alichukua nafasi yake kuzungumza na muumba wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alichukua ngozi na akaambia Mungu, E Mungu, kama ni wewe, ifanye ngozi hii iwe na ukavu na ardhi iwe na maji. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Gideoni ambaye amechukua muda wake kujielimisha. Wakati wana wa Israeli walikuwa katika utumwa, wamezoea yale mateso. Haleluya! Lakini Mungu hakubadilika, alibaki yule yule. Haleluya! Asubuhi ilipofika, basi Gideoni akarudi kwa Mungu akamwambia, E Mungu, usishushe hasira yako juu yangu. Kama ni wewe, basi wacha tu hili tukio liwe la mwisho. Basi Na ngozi hii, ili nijue ni wewe, ngozi hii ikaweze kukauka na ardhi ipate maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vivyo hivyo ilitimia kwa Gideoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye ni yeye aliyewaokoa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumia muda wako kujielimisha, manake ukielimishwa na usitumie muda wako kujielimisha ni kazi bure. Haleluya.
Amen.
Karne tunayoishi siku ya leo ni karne ambayo imeendelea kiteknolojia. Kuna Facebook, kuna Twitter, kuna WhatsApp, kuna Instagram. Haleluya. Kuna YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Lakini enzi za mababu zetu waliotutangulia, Bwana Yesu asifiwe, hakukuwepo na TikTok, hakukuwepo na WhatsApp, hakukuwepo na Twitter, YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hakubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ukimleta mzee aliyeaga dunia miaka 100 iliyopita kwa ulimwengu wa sasa, itabidi umfunze kutumia TikTok, kutumia Twitter, kutumia YouTube ili kueneza injili ya Bwana. Haleluya. Ni nchi ambayo tunaishi katika ulimwengu wa sasa, watu wanatumia muda wao kujielimisha ili kurahisisha mambo. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu habadiliki. Mungu ni yule yule. Haleluya.
Amen.
Ulimwengu wa sasa unaweza kuhubiri ukikuwa chumbani mwako katika mtandao wa YouTube. Haleluya. Lakini muda wa hapo nyuma haungetumia hivyo. Ilikuwa ni utafute mtu umhubirie mkionana ana kwa ana. Haleluya.
Amen.
Ukimhubiria injili ya Yesu aliye hai. Sisi tunamwabudu Mungu aliye hai, hatumwabudu miungu, tunamwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ulimwengu wa sasa tunapoziangalia vitu zinapobadilika, kuna ndege. Ndege zilikuwa, nikitumia lugha ya kimombo, invented. They were invented by the two brothers who their parents were very poor. Hawakumanage kuwatolea karo ya kuenda katika chuo kikuu huko Marekani. Ni watu walikuwa watoto wa mchungaji, lakini mchungaji kwa sababu ya umaskini hakuweza kuwalipia wanawe wawili kuwalipia shule kulipia karo katika chuo kikuu. Basi wanafunzi hao wawili ambao ni wana wa mchungaji walio invent ndege ambayo imerahisisha mambo. Sasa kutoka hapa kwenda Tanzania, kwenda South Africa unatumia dakika tu. Manake hii vitu ilirahisishwa na watu waliotumia muda wao kujielimisha. Haleluya. Vijana hawa wawili, wakati baba yao mzazi alishindwa kuwapeleka katika chuo kikuu, chenye walifanya ni kufungua kibanda karibu na barabara. Walikuwa wanatengeneza pancha ya baiskeli, spokes za baiskeli, breki, anything ambayo inajishughulisha na baiskeli. Haleluya. Lakini vijana hao pasipo kwenda shule walitumia muda wao kujielimisha, wakajielimisha. Na hao hao vijana wawili ambao hawakwenda chuo kikuu, hao hao ndio waliogundua usafiri wa ndege. Haleluya, ambao umesambaa ulimwenguni kote, ilitoka kwa vijana wawili tu ambao walitumia muda wao kujielimisha. Haleluya. Vijana hao wamejielimisha, basi walipomaliza kujielimisha wakaelimisha na wengine pia. Haleluya. Maana tuko na mchungaji wetu hapa, akitaka kwenda Marekani, si kama hapo enzi za nyuma, kwenda Marekani ilikuwa ngumu sana, lakini saa hii tukimtuma aende Marekani, maana kuna vijana walitumia muda wao kujielimisha, wakagundua usafiri wa ndege. Ni tunabook tu ndege na anaenda Amerika, anasambaza injili ya Bwana. Haleluya. Tunaishi katika ulimwengu unaobadilika kila kunapokucha, lakini Mungu, andiko linasema kwamba Yesu Kristo ni nani yule? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andiko limetuambia kwamba Yesu Kristo ni yeye yule.
Jana na hata milele.
Amen. Haleluya. Hawa vijana ndio walio Ugunduzi wa ndege, wakachukua na chuo kikuu cha kule Marekani, walianza na ndege ndogo helikopta. Hao ndio walioleta hiyo ugunduzi wa ndege. Haleluya! Lakini hapasipo kwenda shule, si kwamba ukienda shule ndipo utafanikiwa. Katika ulimwengu wa sasa kuna watu ambao wanajulikana kama vile Al-Shabaab, Rujeva. Hapo hivi majuzi kulikuwa na Mungiki. Haleluya! Watu hao walifunza kutumia bunduki, wakafunzwa kutumia panga, lakini hawakutumia muda wao kujielimisha. Haleluya! Ndio maana utasikia sijui wapi wamelipua, wapi wamelipua. Manake wacha nitumie kijana mmoja hapa ambaye ni Fadhili, nifundishe Fadhili jinsi nimtrain kuwa jeshi. Haleluya! Ajue tactics zote za kijeshi. Na Fadhili huyu huyu mmoja silimtumia kutumia bomu, kutumia missile, kutumia bunduki. The same same Fadhili, yeye hajatenga muda wake kujielimisha. Haleluya!
Amen.
Chenye atafanya ni kugeuka anakuwa nani? Al-Shabaab, kuwaua watu wengine. Haleluya! Ogopa sana mtu anayetumia muda wake kujielimisha. Yesu Kristo mahali kwao nyumbani ambapo alizaliwa, licha ya kukataliwa, wanasema na je, si huyu vipi? Si ni huyu tu mwana wa ule seremala? Wanamdunisha. Haleluya! Lakini licha ya kumdunisha, Mungu hakubadilika. Mungu alibaki yule yule jana, leo na hata milele. Yesu akatumia muda wake kujielimisha, hakushindana nao. Haleluya! Katika ulimwengu wa sasa natumia Fadhili bado. Haleluya! Fadhili, utaniwa radhi kwa leo, manake ni wewe nakupenda sana, manake wewe haukasirikangi, labda nichukue nyundo nikugonge ndio utalia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nimereduce huko nyuma, mnalala ama shida ni? Haleluya! Waimbaji, waimbaji, tumesoma kitabu gani?
Amen.
Kanisa, tumesoma kitabu gani? Asanteni sana, niko na kanisa, waimbaji wangu wanalala. Yesu asifiwe.
Amen.
Waebrania mlango ni wa 13 mstari ni wa 8.
13:8.
Haleluya.
Amen.
Nilisema kwamba nitatumia Fadhili bado. Haleluya.
Amen.
Fadhili ni rafiki yangu mzuri sana, ni mwimbaji, ni kijana mzuri sana. Nije nikae naye chini nimfunze kucheza kinanda, si nitamfunza, si atakuwa amejua, lakini asipotumia muda wake kujielimisha, je, ataweza kukicheza? Hapana. Kwa sababu gani? Hajatumia muda wake kujielimisha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipodunishwa hakugombana na watu mara o. Ni kama sasa nifunze Fadhili kucheza kinanda, ananiambia najua hii nimeshika, lakini hajatumia ule muda wake kujielimisha. Akienda mahali naambiwa hii utacheza, anasema yes, nitacheza, lakini akienda pale sio kwamba hajui, alifunzwa akajua. Huyu ni mfano natoa, sio reality. Alifunzwa akajua, sio si hatasema anajua, lakini kwa sababu hakutumia muda wake kujielimisha, hataweza kukicheza. Vivyo hivyo katika anga ya kiroho, nafaa tutumie muda wetu kujielimisha. Kujielimisha ni kusoma neno la Mungu, kuhubiria watu, kutenda mambo mema. Si ati nikuje nikutandika ngoto, wewe pia unitandike. Waimbaji wako hapa, alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni, nataka pesa, nataka gari, nataka nyumba, alo mbinguni, nataka pesa, alo mbinguni, nataka mume, alo mbinguni, nataka mke.
Mbinguni. Hello mbinguni. Nataka pesa. Nataka gari. Nataka nyumba. Hello mbinguni. Nataka pesa. Hello mbinguni. Nataka mke. Hello mbinguni. Nataka mke.
Utakuja uimbe alo mbinguni, alo mbinguni, urudi katika nyumbani kwako ama mahali unakaa ama kwenu ukae. Haleluya.
Amen.
Umesema alo mbinguni, nataka gari. Gari zinapatikana hapo nyumbani penye umekaa ama ziko kwa yard. Haleluya.
Amen.
Si ziko kwa yard. Na yard ukienda huko watakuitisha nini? Pesa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwimba halo mbinguni, nataka pesa.
Nataka pesa.
Halo mbinguni,
Halo mbinguni.
Hello mbinguni.
nataka pesa.
Nataka pesa.
Halo mbinguni, nataka nyumba.
Hello mbinguni.
Nataka nyumba.
Na andiko linasema kwamba asiyefanya kazi asifanye nini? Asile. Wewe unasema halo mbinguni, nataka gari na hujaenda kazi. Haleluya.
Amen.
Ukiangalia katika ulimwengu wa sasa, Waislamu, dini ya Kiislamu wanaenda far kutushinda sisi wa Kristo. Si kwamba Mungu atabadilika, wanaenda far kutushinda sisi, manake wametumia muda wao kujielimisha. Haleluya. Wakristo wa siku hizi wa karne ya sasa hatutumii muda wetu kujielimisha. Muislamu anajua ikifika saa 10 ni kutenga pale kwa nyumba yake, kuna mahali alitenga, anaenda kichwa chini nyuma juu, anasema wala hatakubali hata tukiimba mpaka kesho. Haleluya. Hiyo ni miungu wanasema, sitaendelea kwa undani. Anasema wala hatakubali kwa hizo miungu zake. Tena ikifika saa 6 mchana wala hatakubali. Haleluya. Ikifika saa 9 wala hatakubali. Tena jioni vivyo hivyo. Anaweza sali kama ni mara chache sana, ni mara 5 kwa siku. Haleluya.
Amen.
Si anasali kwa hizo miungu zake. Haleluya. Mkristo wa sasa ana tu chai peke yake asubuhi, shamwaga kwa kikombe. Kunywa chai ni kawaida, unakunywa. Lunch ni sawa. Unaweza omba, umeomba Sunday kwa church tena mpaka Sunday. Kama uko na Biblia, si ni neno la leo tumesoma katika Ibrania 13:8. Hapo hapo ndio utafunika hiyo Biblia tena hadi Jumapili inayokuja tena kuja. Hatubarikiwi manake sio kwamba hatuombi, tunaomba. Hatutumii muda wetu kujielimisha. Haleluya.
Amen.
Mungu atabaki kuwa yeye yule jana, leo, milele. Waislamu wanatushinda manake wanatumia muda wao kujielimisha. Manake hawaamini katika neno la Mungu, hawaamini katika andiko takatifu ambalo ni Biblia. Amen. Biblia yetu ndio silaha yetu. Hawa wanaamini kwa Muhammad, wanasoma Quran. Haleluya.
Amen.
Lakini hili andiko linasema kwamba asiyefanya kazi na asifanye nini?
Asile.
Asikule. Muislamu hajasoma hii. Haleluya. Yeye amesoma Quran yake, lakini ameenda amefanya kazi. Kama wewe ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Kanisa, haleluya.
Amen.
Nataka kuleta katika taswira hii, wewe ni Mungu. Haleluya. Mkristo amesoma Biblia akasema usipofanya kazi na usile. Hiyo ni Wathesalonike 3:10 kama sijakosea. Haleluya. Mkristo amesoma Wathesalonike 3:10 nasema asiyefanya kazi na asile, na akaenda akarelax.
Asile.
Muislamu naye amesoma Qur'ani yake akasema abudiwe Allah. Amen. Lakini yeye si ajui andiko, ameenda amefanya kazi. Kama ni kaduka amefungua, venye niko na evangelist hapa, kuna duka kubwa sana wholesale na damu, anauza mayai. Nisema sasa ni Muislamu, ameenda asubuhi saa 10 amefungua, ni maziwa anauza, si ndio? Lakini hajasoma Biblia. Sasa nataka nikulete katika taswira hii. Sasa wewe ni Mungu, uko na watu wawili, utabariki nani? Huyu ambaye amesoma neno la Mungu linalosema asifanya kazi na asile, na yule ambaye amesoma Qur'an na ameenda amefanya kazi. Wewe ni Mungu, utabariki nani?
Naenda kufanya kazi.
Mwenye ameenda kufanya kazi, si ndio?
Yes.
Na hili neno linasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa mafundisho.
Maarifa.
Kunaweza kuwa na uwezekano mkubwa huyo Muislamu Mungu kumsamehe kushinda wewe, maanake wewe unasoma na haufanyi, yeye anafanya lakini akijui, si yeye anatimiza andiko.
Mm.
Haleluya! Na wewe mwenye unasema andiko hautimizi.
Amen.
Tumia muda wako kujielimisha. Barikiwe sana.
Amen.